Niambie, ndani ya Mwanza Rock City.
Ndani ya Mwanza, ndani ya CCM Kirumba.
Naam, Twaibu tumefika.
Kufika Mwanza sio mchezo ndugu yangu.
E bana, ndio ile ambayo anasema, nilimwona ndugu yangu mmoja anaitwa Mchome, alisema anajiuliza swali, Wasukuma walifikaje Dar es Salaam? Na ni kweli ukija Mwanza utajua kabisa kwamba kweli hawa jamaa walisafiri umbali mrefu sana. Kwa hiyo pongezi kwao, lakini all in all tumetoka Dar es Salaam tumekuja Mwanza.
Bana, nimeona mzigo hapo nikajua ni miongoni mwa zile jezi ambazo babu zaka alikuwa akizigawa kwenye vyuo jana.
Kwanza asiingizwe kwenye tuma ambazo hakuwepo, yani inamaanisha kwamba sio za kweli, maana sio noti ya kuwepo, sio za kweli. Umeelewa? Ipo hivi, hakuna mtu ambaye amegaiwa jezi, na nilichopenda kumbe na mwenezi nikiposti kitu kumbe kinaenda bwana. Maki ni mimi peke yangu ndo nimeposti safari ya Azam FC kwenda kwenye chuo cha Sauti. Naona ujumbe umefika na milio tumeisikia. Ila tunachowaambia ni kwamba ule ni mwanzo tu. Balali na kutokea CCM Kirumba leo. Sio wanajiuliza kwamba wanasema kwa mashabiki Azam si hakuna. Tunajua hii ni notion ambayo inatengenezwa na watu kwa ajili ya propaganda ya kuendelea kuizofisha Azam Football Club. Wakati kiuhalisia Azam FC mashabiki wapo na wanaipenda kweli. Sasa wewe unaona
Kwamba sio kweli mnaenda kukaba na kwa bana, wewe shangilia Azam FC.
hakuna mtu anakabwa koo. Hamna mtu ambaye anakabwa koo. Mimi nikwambia kitu kimoja. Mimi nimetoka Dar es Salaam. Wewe unajua hilo. Lakini kuna watu wametoka Zanzibar. Imagine.
Mashabiki wa
Mashabiki wa Azam FC na hao walikuja mpaka Arusha.
damu damu, sema tu mashabiki wa Azam.
Sijui umeelewa, na ambao wanatoa fedha zao kwa ajili ya Azam FC. Kwa hiyo kuna baadhi ya propaganda ambazo tunazishuhudia na watu wanaamua kuzitumia sana mara nyingi. Hii ndio propaganda ambayo inatumika kuendelea kuwafanya washabiki wa Azam FC wawe hawajiamini dhidi ya kushabikia timu yao. Sasa kwa sababu mimi nilishaamua kujitoa kukaa mbele kwa maneno yote semeni Azam ina mashabiki, unanunuliwa, unalipwa, yani malizeni maneno yote. Lakini tunajua tu itawauma na itawauma tena. Jana vibe la chuoni sio poa, lakini bado hujaliona vibe la washabiki kutoka Kigoma.
Azam FC.
Oa wewe. Hey. Tuna mchanyato wa washabiki tofauti tofauti. Umeona kutoka Kigoma, umeona kutoka Zanzibar, umeona kutoka Mbeya, umeona kutoka Dodoma. Tukutane CCM Kirumba.
Lakini kama vile furaha haina muda mrefu kwa namna ambavyo mashabiki wenyewe wa Yanga wanakuambia wanataka ubingwa mara ya 5 mfululizo.
Furaha. Kanuni ya bosi, ukisikia mtu ni bosi, maana yake always anafurahi kila siku. Na sisi ndo matajiri wa nchi ya Tanzania. Hatuwezi kuwa wageni sehemu yote, hatuwezi kukosa furaha sehemu yote. Wewe mwenyewe si umeniona au umenikuta katika hali gani? Mimi nimenyongea. Hivi ninavyoongea unaona kwamba mimi naugua? Yaani ukiambia kwa mfano kama bana sasa hivi bana anaumwa bana, utakubali? Kwa hivi unavyoniona. Kwa maana sasa hivi anaumwa kichwa utakubali? Utajua hizi ni story tu. Kwa sababu nimekutana naye pale ni mzima afya. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wanakijua kinachoenda kutokea leo. Wameshapata fununu, wameshapata tetesi ya balaa ambalo watu walikuja kujiandaa mechi dhidi yao. Umeelewa sijui? Wanajua, ndio maana umeanza kusikia ile milio. Yaani ile kama usimsikie vile, ile ni milio. Sasa sisi tunasemaje? Bado hajasema safari hatucheki na kima.
Nyota wao wamerejea baada ya kama kupoteana hivi. Umeona mechi ya mwisho namna ambavyo Depo ameingia kambani, lakini pia Pacome akajisafisha. Yaani kwamba ule uchafu aliokuwa nao nyuma akauacha, leo anakuja Pacome mpya mbele yenu.
Hivi Yanga wana mchezaji ambaye ni nyota, maana umetumia neno nyota. Yaani Yanga kuna nyota kule.
Wapo nyota wengi.
Wapo nyota wengi. Hivi wakicheza Azam na Yanga, wewe unadhani ukiambiwa mtaje mchezaji nyota kwenye mechi ya Azam na Yanga, wewe unamjua?
Nani kwani?
Umesikia milio hiyo? Huyo ndio nyota. Huyo ndio nyota. Yaani ikitokea mechi ya Azam FC na Yanga, mchezaji nyota anabaki kuwa mmoja tu. Faisal Salum Abdalla ndio nyota. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaposema nyota wao wamerejea, hasa sisi nyota wetu na nyota wa nchi Tanzania Heritage urithi wa taifa. Dada.
Wengine kina nani? Au wengine
Hawezi kuwa nyota. Na unajua tunaposema kwamba tunakusema wewe nyota, tunakuangalia wewe nyota dhidi ya nani? Sijui umeelewa. Kwa mfano, rais wa TFF si ni rais? Lakini akienda kwenye kikao ambacho atakuwepo rais wa nchi Mama Samia, ukiita rais yule anakaa kimya, anamwacha rais aitike.
kwa kila mtu anatamba kwake.
Kwa hiyo utatamba sehemu yako. Kwa hiyo wakiwa mazoezini watasema nyota Pacome, nyota Shabalala mazoezini kwao. Lakini kwenye mechi dhidi ya Azam FC, CCM Kirumba na Fei yupo, upasi kumsema Pacome ni nyota mbele ya Fei. Never. Huyo nani Allan Okello hawezi tena muokota makopo kutoka Uganda, afu ndo muite nyota Tanzania. Nyota nchini mmoja tu kutoka visiwa vya Karafuu, Fei Toto, mchezaji ghali kwenye taifa la Tanzania, mshahara mkubwa, signing fee kubwa, sijui umeelewa, sijui. Anapendwa na wachezaji, anapendwa na washabiki wa timu zote, anapendwa na viongozi wa timu zote, washabiki wa Yanga mpaka viongozi wao. Mechi ikiisha wanamkimbilia Fei na kupiga naye picha, uongo? Hujawahi kuona? Simba vile vile tukicheza nao mechi zikiisha wanamfuata Fei, wanaenda kupiga naye picha, uongo? Nyota ni Faisali, usitaje nyota zingine. Sawa?
Kwa namna yoyote ile mnaitaka finali.
Ambayo Simba tayari ameingia.
Na tunaitaka fainali na mechi ngumu ndio hii. Narudia tena, tunaitaka fainali na mechi ngumu ndio hii, mechi dhidi ya Yanga.
Ya Simba ni nini?
Hebu nenda kaangalie msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, utaona pale Simba amefungwa mechi moja tu kwenye msimu huu. Alafu waulize amefungwa na nani? Sasa wewe watashindwa kutuogopa sisi kwenda nani kucheza nao?
Tukutane baadaye.
Asante.